Ningependa kumpigia huyu mwanadada Stella.
Mary. Ah, ni Stella, nyanyake ndo Mary.
Amesema hivyo, yeah, nyanyake ndio Mary. Okay, mimi naitwa Stella, 20 years from Kitale. Ningeomba mnipatanishe na nyanya yangu ambaye anaitwa Mary. Tulikosana na nyanya yangu early this year wakati ambapo hakuwa anataka niende kazi Nairobi. Kwa hivyo Stella, hebu shika simu yetu. Tusikie unasemaje na tuone vile tunakusaidia. Unajua jana nimedhani labda ulikutana na mtu anaitwa Mary.
Stella unajua ni ule wa Japan.
Mamiten kalyet en ng'wony we chekikure.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Ale acheng kalyet ako manyoru. Keire.
Hello Stella, habari gani?
Hello. Hello. Nzuri sana.
Unatupata?
Nawapata vizuri?
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo na niko na mwenzangu Mr. Ghost Mulee.
Yes, nimewasikia.
Na tumepata SMS umekosana na nyanya.
Nilikosana na nyanyangu early this year. Kuna kazi nilikuwa nimeitiwa huko Nairobi lakini hakupenda.
Hakupenda hiyo kazi ama hakuwa anataka uende Nairobi.
Hakutaka niende. Sasa kwa hiyo harakati nikaamua kutoka tu bila hata kumwambia natoka.
Ah, ulitoka nyumbani?
Nikatoka nyumbani nikaenda kwa sister yangu Bungoma. Then akanipatia fare na nikakuja Nairobi.
Sitaka kupatia fare ukakuja Nairobi.
Yes. Sasa imekuwa muda mrefu nikimpigia simu apokei simu yangu. Hata nikijaribu kutumia simu ya mtu nimpigie, akisikia sauti yangu anakata. Hataki kusikia kabisa maneno yangu.
Hataki kusikia mambo yako kwa sababu ulikiuka labda msimamo wake. We
Na hii kazi ulipata Nairobi?
Nilipata kazi PZ.
EPZ.
Yeah.
Oh, kwa hivyo ni kazi ambayo ulikuwa umeitiwa
Ni kazi kwa kampuni.
ni kwa kampuni.
Yeah.
Okay, na uliweza kuuliza nyanya ni kwa nini hataki uende Nairobi?
Sikumuuliza, lakini kwa ile tu, yani niliona tu hakufurahia venye nilimwambia hakufurahia. Kwa sababu hata ilikuwa niende last year akakataa nisiende. Sasa nikamwambia hii ndio chance ya mwisho amenipatia.
Na nyanya pale nyumbani yuko anaishi peke yake ama kuna watu karibu karibu naye?
Kuna watoto anaishi na wao huko.
Watoto wengine? Na wewe kazi yako ulikuwa unamsaidia pale kazi nyumbani na mambo mengine ama?
Ni mwanabiashara, alikuwa anafanya biashara, nilikuwa namsaidia kuuzauza hapa na pale.
Kwa hivyo huenda alikuwa anahofia kwamba utamwacha peke yake ilhali alikuwa anakutegemea kwa biashara yake.
Ni kama ni hivyo.
Kwa hivyo ungependa tumpigie ili muweze kupatana na muone kama mtaweza kurejesha uhusiano mwema, eh? Kwa hivyo unasema ukimpigia simu ashiki.
Ni sawa. Mimi nikimpigia na namba yangu huwa ashiki, lakini nikipiga na namba mgeni anashika, akisikia sauti yangu na anakata.
Hataki mambo yako kabisa.
Hataki maneno yangu kabisa.
We? Hey. Unajua sisi tulikuwa tunadhani eti labda nyanya aliogopa ukikuja Nairobi utaolewa ama upate mimba.
Hapana, ni kazi tu, hakutaka niende nifanye kazi nje. Alitaka tu nibaki tu nyumbani hapo.
Ufanyika kwa sababu unajua hapa Nairobi utakuja, tumekuja kazi kidogo kidogo, hawa vijana
Hapana.
wanakudanganya. Kwa hivyo wewe ulikuja kazi na umeshikilia kazi yako vilivyo, eh?
Nimeshikilia kabisa.
Haya, wacha tupigie nyanya tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupata. Na ulimaliza college?
College ndio sijaenda, ndio nilikuwa najaribu kutafuta pesa niende college. Cause nilifanya form 4 2016.
Ulifanya form 4 2016, eh? Hiyo ni miaka 4 kabla ufanye masomo mengine tena, eh? Okay, lakini unaweza enda college ambayo inaambatana na kazi ambayo tayari unafanya pale ili iweze kusaidia kuendelesha kazi yako.
Ni sawa.
Haya, shikilia hapo basi tutafute nyanya, eh?
Haya.
Usikate simu tafadhali. Wacha tutafute nyanyake baada ya dakika kama ngapi? 2 hivi, ambapo mwanadada anatuambia alikosana na nyanyake sababu nyanyake alikuwa anajaribu kumzuia kutokuja Nairobi kufanya kazi. Akatoroka akaenda kwa dadake ambaye alimpatia fare Moja kwa moja akaja Nairobi na anasema sasa hivi anafanya kazi EPZ. Angependa kurejesha uhusiano na nyanyake. Kwa hivyo ningependa kumpigia nyanya Mama Mary tusikie anasemaje.
Please enter your complete PIN number.
Tuone kama wataweza kupatana, kwa sababu anasema yeye akimpigia nyanya hataki mambo yake, ashiki simu yake wala sauti yake hataki kusikia. Sasa tujui ni nini hiyo Stella alifanya.
The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
The number you have dialed is currently unavailable. Please
Hiyo inamaanisha nini? Tumewekwa busy ama nini?
Kama tumewekwa busy bana na nyanya.
Umetuweka busy. Wacha tujaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Na naomba Mama Mary, ikiwa unatusikiza, tafadhali shika simu yetu. Huyu ni mtoto mdogo wa miaka 20, bado anahitaji mapenzi kutoka kwako. Huende ikawa alikiuka agizo lako, lakini pia labda anaangalia maisha yake pia. Hivyo naomba ushike simu yetu, najua labda unatusikiza.
The number is not answering.
We
enter the number you wish to call and then press.
Mary, tumemjaribu mara ya pili ashiki simu yetu, na nilikuwa najaribu tu, nafikiria tu huenda ni nini ilifanya nyanya kutotaka huyu mwanadada aende Nairobi. Na unajua kawaida bwana Mgost Mle, na hii kitu fanyika sana. Wengi wa wasichana ama vijana siku hizi ni kama walilelewa na nyanyao, hata siku za zamani pia.
Kweli
Unapata kwamba watu wameoana ndio, lakini unaenda kuishi na nyanya na nyanya amekushughulikia maishani mwako mpaka umefika umri fulani. Huenda huyu nyanya alikuwa na uoga fulani kwamba huyu msichana nimemlea, nimemshughulikia, yeye anafaa kuendelea kusimamia biashara na mambo kama hayo. Ilhali huyu mrembo naye pia anaangalia kwamba anataka
kujiinua kimaisha.
kuijinua kimaisha na kuwa independent na kuweza kutafuta kazi na mambo kama hayo.
Yes.
Kwa hivyo kukawa na hiyo conflict. Nilikuwa najaribu tu kuangalia chanzo cha huyu nyanya kuwa na huo msimamo kwamba huyu mwanadada asiende Nairobi kwa mambo ya kazi. Na sijui kama nani yuko right hapa. Huyu mwanadada yuko right kujaribu kujitafutia yeye mwenyewe, ama nyanya yuko right kumkataza kwa sababu labda anaangalia mambo fulani fulani na labda pia na machungu kwamba amemlea hadi huo umri. What do you think?
Gidi, nafikiri mtu akishafika miaka 18 ana uamuzi wa kutoa vile anataka maisha yake yaendelee, kujiamulia, kwa sababu tayari ukipata kitambulisho inamaanisha wewe sasa si mtoto wa pale nyumbani, wewe ni mtoto wa serikali.
Kujiamulia.
Unaweza ukashikwa. In fact watoto wangu walipofika hapa ukishafika 18 unajua sasa wewe umeingia katika mambo ya sheria, unaweza jiamulia vile unavyotaka, unaweza fungwa exactly.
Hata mtoto mdogo ni mtoto wa serikali. Anyway, Unaweza fungwa, unaweza shtakiwa.
Sasa nafikiri Mary baada ya kufika huo umri ana uwezo wa kujiamulia mwenyewe. Si dada, si mama, hata saa ingine wazazi wako saa hizo ukifika miaka 18 unajua sasa ndio wewe ni mtoto, ni mtoto wako, lakini
Uko chini ya wazazi, lakini kuna mambo fulani unaweza pingana nao.
exactly unaweza toa uamuzi wako kibinafsi kama mtu ambaye ni mtu mzima na ukakubaliwa, na hata mkipishana una uamuzi wako wa kufanya, kwa sababu hakuna mtu anaweza kukushurutisha kufanya chochote ukishafika miaka 18.
Okay, hebu niongee na Stella kidogo. Stella,
Hello.
najaribu kupigia nyanya lakini ashiki simu mara mbili haijashikwa.
Baba ameenda sokoni.
Oh, huwa anaenda sokoni asubuhi.
Akienda sokoni huwa anaacha simu kwa nyumba ndio arudi tena achukue.
Basi labda ameenda sokoni ameacha simu nyumbani kwa sababu simu haishikwi.
Na huwa anarudi saa ngapi akienda sokoni?
Huwa anaenda kuchukua vitu Kitale town, alafu ndio alete nyumbani sasa tuuzie nyumbani.
By what time huwa amerudi kawaida?
Huwa anarudi kitu saa 2:30 saa 3 hivi.
Kwa hivyo labda sasa hivi ndio narejea nyumbani. Sasa sijui itakuwaje kwa sababu
Tumjaribu mara ya mwisho, labda ametoka sokoni huyu.
Jaribu ya mwisho Gidi.
Okay, kabla nijaribu ya mwisho ningependa kuuliza Stella. Umewahi kukosana na nyanya kabla hapa?
Sijawahi.
Hii ilikuwa ni mara ya kwanza mnakosana.
Ni mara ya kwanza.
Okay, na wazazi, uko na wazazi?
Wako
Wako wapi?
hao pia wanaishi tu Kitale huko, lakini mimi nilikuwa napenda kukaa na nyanya.
Oh, ulikuwa unapenda kukaa na nyanya.
Na
Na umeweza kuongea na wazazi wako kuhusu vile nyanya amekukasirikia?
nimejaribu kuongea na wao, lakini sasa walisema hawawezi kuongea na yeye kwa simu, watakuja tu nyumbani wakae chini, alafu ndio wajaribu kumuuliza shida ni nini, ni kazi ama kuna makosa ingine nilimfanyia.
Lakini wazazi wako wanaunga mkono uamuzi wako wa kuja Nairobi kufanya kazi. Hawana shida nalo, eh?
Hawana shida na hiyo.
Okay. Haya, wacha nipigie nyanya mara ya mwisho, eh?
Haya.
Wacha nijaribu kumtafuta tena na naomba Mama Mary
Please enter your complete PIN number.
tafadhali tafadhali shika simu yetu. Acha tujaribu mara nyingine tena, ikishindikana basi itabidi labda tupatie huyu mwanadada ushauri, na najua wengi pia wamepitia masaibu kama haya. Umelelewa na nyanya, mmeishi kwa nyanya, alafu siku moja unaamua kuondoka pale, nyanya anakasirika. Wakati mwingine pia inakuwa tu ni emotional attachment, eh? Umezoea mtu alafu anakuambia anataka
Unaona kama mtoto wake.
na ufanyike hata wazazi, wakati msichana wako anaenda kuolewa unasema ai, sasa naenda. Eh? Hauamini msichana wako anaenda. Wengine ulia.
Anachukuliwa baada.
Sema sasa kanaenda gai, sasa ataenda kuishi huko. Sasa atakuaje? Nani nitakuwa na mtuma
The number is not answering.
kuniletea maji?
Please enter the number you wish to call and then.
Haya, hii imeshindikana, itabidi tukubali, tupatie mwanadada ushauri. Kwa hivyo Stella, nyanya amekataa kushika simu ama labda ameacha simu nyumbani kama vile umesema.
Yes.
Kwa hivyo itabidi nipatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri.
Aya, ni sawa Gidi.
Lakini ikiwa labda anakusikiza, ungependa kumwambia nini? Ungependa kumwambia nini?
Ningependa kumwambia nilifanya makosa kugaidi mambo yake, sasa aweze tu kunisamea kama anasikiza redio.
Asema tu nyanya ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Nyanya, ningependa unisamee kwa sababu niligaidi mambo yako na nikaenda kazi bila kupata ruhusa kwako.
Ni hivyo tu.
Hello?
Ehe, endelea.
Ningependa kumwambia nyanya nilifanya makosa ya kwenda kazi bila kumwomba ruhusa. Ningependa nisamee na turudi tuongee kama kawaida kama kitambo.
Haya, na hapa Nairobi unaishi peke yako?
Hapana. Naishi na kakangu.
Oh, unaishi na kakako, eh? Na unaendelea na kazi vizuri, unaona kwamba utajiendelesha kimaisha vizuri. Okay, hauna wasiwasi wowote, eh?
Sina wasiwasi.
Wala shida yoyote, eh?
Ndio.
Haya. Asante sana Stella, na kutakia kila laheri. Na kwa mengi zaidi wewe endelea kusikiza Radio Jambo, wanajambo watakuwa nakupatia ushauri, sawa?
Asante Gidi.
Haya basi, asante sana and thank you so much.